Watu wengi wamekuwa wakizania NaCONGO wakilinganisha na jina la nchi fulani, lakini ni kwamba tunaposema NaCONGO ni National Council of Non-Governmental Organization, ni baraza la taifa la mashirika yasiyo ya kiserikali ambalo baraza hili liko kwa mujibu wa sheria ya NGOs. NGOs au sheria ambayo inatusajili sisi NGOs ndiyo imeweka baraza hili. Baraza hili lina kazi mbalimbali au majukumu mbalimbali, na miongoni mwa majukumu ni kwamba ni kufanya coordination, kuratibu na kuweka mifumo ya kutandaa miongoni mwa mashirika ambayo sisi kama wadau wa maendeleo. Jukumu kubwa pia la NaCONGO ni kuziwezesha NGOs na kuzisimamia kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na taratibu mbalimbali ambazo zinaongoza sekta yetu hii ya NGOs. Kwa upande wetu wa mkoa wa Tanga tumefanikiwa kuifufua mitandao 6 kati ya 8 kwenye wilaya zetu. Tumekuwa tukifanya mafunzo mbalimbali kwenye ngazi za wilaya pamoja na mkoa. Kupitia NaCONGO tumefanikiwa pia kuandaa majukwaa ya kiwilaya. Tumefanikisha uhamasishaji wa uanzishwaji wa NGOs nyingi. Zipo changamoto ambazo zinaikumba NaCONGO, lakini pia zipo changamoto zinaikumba sekta kama sekta. Kumekuwa na baadhi ya NGOs za nje kutotoa taarifa au kutowajibika kwa NaCONGO. Hiyo ni changamoto sana, hususan kwa hizi giant organization. Kwenye baadhi ya wilaya utakuta NGO inatoka mkoa mwingine, wilaya nyingine, inakwenda kufanya kazi kwenye wilaya husika, lakini unakuta hatoi taarifa kwa viongozi wa NaCONGO. Tunafahamu baadhi ya NGOs bado tumekuwa tukifanya kazi kwa kutokufuata misingi ya sheria na kanuni. Tunalifahamu na tunaendelea pia kuhamasishana kuona kwamba ni namna gani wote tunaweza tukawa kwenye mstari mmoja. Sambamba na hilo, changamoto ya dhana hasi ya jamii juu ya NGOs. Tunapokwenda kufanya kazi zetu sisi kwenye upande wa NGOs, hususan katika grassroots level, kule wananchi wanajua kwamba NGOs wana hela tu, yani za kutumia, yani za kula tu, bila kujua hizi NGOs zinatafuta fedha kwa ajili ya ku fill gap ambalo inawezekana serikali wenzetu mmeliacha. Kwa hiyo sisi tuna compliment pale ambapo, lakini sasa hiyo dhana bado kwenye jamii imekuwa ni changamoto. Mtu akishaona tu kwamba umekwenda NGO anajua hawa wana hela za kula. Na wakati mwingine tumekuwa pia tukikosa ushirikiano hata kwa baadhi ya viongozi. Anakwenda pale, wewe unataka kwenda kutoa elimu, unamaliza kutoa elimu anakwambia sasa unaniachaje achaje? Wewe umekwenda kumsaidia kwenye eneo lake kufanya kazi ambayo yeye alistahili kuifanya.
Kwa wale wanaofanya vizuri nitasimama na nyinyi. Kwa wale ambao mnakiuka maadili, mdomo koma, mimi ndio nitakuwa kwanza kukutosa. Wallahi, na unanijua sitafuni maneno, sikuogopi kwa sura wala kwa kimo, na sina cha kupoteza. Nitanyoka hivi kama ruba. Kwa kama unajijua uko hapa unafanya mambo ndiyo sio, anza kujiuliza kama unastahili kuendelea na njia yako au la. Hivi wewe jiangalie mwenyewe hivi, unapofanya jambo baya kwenye mkoa huu, unataka uwe na matarajio gani au uwe na nini? Unataka kuachieve nini kwenye mkoa wako ili usifiwe kwa nini? Why? Na kwa nini unakubali unapewa pesa ya hovyo ya kuja kuumiza jamii yako ili uwe nini? Unataka uwe nani? Matajiri wangapi wameondoka katika dunia hii wameacha pesa? Kwa nini wewe unakwenda kupewa vipesa vya hovyo hovyo kuja kuharibu watoto wa Kitanzania wenzio? Unataka ubaki wewe peke yako kama mbuyu? Why? Kwa Mkuu wa mkoa, mimi salamu zangu kwa niaba ya bodi nimekuja kuwasalimia, kuwatakia heri, kuwapongeza, lakini neno hili mimi siache kulisema kwa sababu ni sawa na kiongozi wa dini. Usiposema kumlani shetani, ibada itakuwa haijakamilika. Na shetani ni zile njia ambazo zinafanya mambo mabaya. Na leo mkitoka hapa, nendeni mkajitafakari. Zipo nazijua, mi tabia yangu sikutaji, sitaki kukudhalilisha, lakini nataka uende uumie roho. Je, ni mimi? Wewe kajipime tu mwenyewe, alafu jiangalie kwenye kioo. Is it me? Is it me? Is it me? If you are you, ask yourself, do you deserve to be in Tanga? Tafuta mkoa mwingine ukapambane na watu. Wala kuna wakuu wa mikoa huko. Hapo sione hivi mwanangu hapo. Lakini akinyanyuka naye ananyanyuka nao mzima mzima. Ana mamlaka yote haya. Mimi nasema nimefarijika kuwaona, na heshimu kazi zenu, fanyeni kazi zinazotukuka. Iteteeni nchi yenu, isaidieni nchi yenu, isaidieni jamii yenu. Kwa pamoja tukifanikiwa, tutapata fungu kubwa hapa duniani na kesho akhera yetu. Lakini usitumike vibaya kuumiza jamii yako, maana kwa Mungu hakopeshi. Kila baya utakalofanya kwa ajili ya jamii yako linakurudia mwenyewe hapa.